Hii ni Habari Kwanza.
Jamhuri William ameyazungumza haya leo katika kikao cha wadau na wawekezaji katika wilaya hii, ambapo amewataka wawekezaji hawa kuwa waaminifu katika kulijenga taifa kwa kulipa kodi na kufanya biashara halali yenye tija kwa taifa la Tanzania.
Tumeona shida kubwa ya viwanda kufungwa, na hii swala la viwanda kufungwa linakwenda kinyume kabisa na matarajio ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye ameelekeza na ametuhamasisha kwamba tufungue viwanda kwa ajili ya maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Naomba nielekeze mamlaka zote zilizopo chini ya mamlaka yangu ngazi ya wilaya ya Mufindi, nipate orodha na majina ya viwanda vyote vilivyofungwa ili tuweze kujua kila kiwanda na sababu za msingi za kufungwa. Kodi, ndugu zangu, ni fedha za serikali ambazo kama wewe ambayo unapaswa kulipa. Usipolipa maana yake ni kwamba umebaki na fedha za serikali nyumbani kwako. Ni muhimu sana kuzingatia kwamba ili kulipa kodi lazima kuendesha biashara yako kwa uwazi, kuweka kumbukumbu zako vizuri, ili ikusaidie wewe kutoa maelezo pale utakapotakiwa kutoa mbele ya mamlaka zinazohusika.
Mmoja kati ya wawekezaji wa misitu katika wilaya hii, Bwana Matekeleza Mwachanga, ameshauri serikali kuwachukulia hatua kali za kisheria wale wanaovuna miti kiholela, kwani wamekuwa wakivuna angali bado haijakomaa.
Wameingia hapa hawana kudhibitiwa zaidi, wanapokea ile malighafi kama imekomaa sawa sawa, wanakwenda wanarubuni tu wananchi huko, wanabeba magogo miti hapa. Kama viwanda vingi vimekuja hapa havina msimamizi mzuri sana, kwamba je, hawa watu wanalipa kiuhalali? Hilo ndio tatizo kubwa sana linalotupelekea sasa hivi, na baada si muda mrefu Mafinga itakuwa jangwa kwa sababu ya uvunaji holela wa miti midogo ambayo tutegemea itaendelea kwa muda ujao.
Katibu mtendaji wa Umoja wa Wavunaji Sauhili UWASA Bwana Bazil Tweve naye amekuwa na haya kusema.
TRA kwa maana ya Mufindi wamefanya vizuri sana kuendelea kutuhamasisha na kutupa elimu kwa ajili ya VAT. Lakini sisi changamoto yetu ni mnyororo wa thamani wa namna VAT ambavyo inafanya kazi. Ili VAT ifanye kazi vizuri, yani ni kwamba watu wote walioko kwenye mnyororo wa thamani kuanzia mzalishaji mpaka muuzaji wa mwisho wote wawe VAT registered. Kwa sasa kama kuna mmoja kati yao atakuwa hayuko VAT registered, hapa ndipo unapoanza ujanja ujanja. Authority zile zitimize majukumu yao. Sasa unakuta authority nyingi zinajikita kwenye kukusanya tu, lakini kwenye uratibu wa kutafuta mazingira rafiki ya biashara wanapunguza kazi. Kwa hiyo tunashauri hizi mamlaka sambamba na kukusanya. Ningekuwa ni mimi kwa mfano, ningeshauri wakati mwingine hizi mamlaka zisikusanye. Mamlaka za kukusanya mapato ziwe nyingine, hizi zenyewe zifanye kazi ya kuregulate tu, sababu yawezekana wanapimwa zaidi kwenye makusanyo kuliko matokeo ya kuifanya biashara iwe bora, ili baadaye wakusanye zaidi.
Mtazamaji, sanjari na mikakati mbalimbali ya kiutendaji ambayo imeazimiwa katika kikao hiki, mkuu wa wilaya ya Mufindi ameendelea kuwasisitiza na kuwahimiza wawekezaji hawa kuendelea kuwekeza katika Benki ya Wananchi ya Mufindi Mukoba.
Hii ni Habari Kwanza.